Pamoja na mila na desturi zetu kuhitaji usiri kwa mtoto wa kike kutokana na maumbile yake, hasa kipindi cha hedhi ili aweze kujistiri, lakini binti huyu kwake ni tofauti kutokana na ugumu wa maisha unaoikabili familia yake.
Nikitaka kujisaidia kwa mfano kuoga, napata shida kwa sababu sehemu ya kuoga penyewe ni nyuma ya nyumba. Natakiwa niwahi asubuhi, niwaache wenyewe bado wanamalizia kazi na kuja kuoga. Lakini nikitaka kubadilisha nguo, yaani kiukweli inakuwa inaniwia ngumu kubadilisha nguo. Kwa mfano kaka zangu wapo, yaani inabidi tu niwavumilie waweze kumaliza kuvaa. Pengine wanaanza kunigombeza, wewe umeshakuwa msichana mkubwa, hutakiwi kuwa unavaa mbele ya kaka zako, unatakiwa ujistiri kama wewe msichana. Kwa hiyo inaniwia ngumu sana.
Tunalala karibu karibu, na kuna ile hali ambayo kuna ile wakati msichana anavunja ungo, kuna vitu ambavyo anatakiwa afanye kama yeye, na sisi hatutakiwi kupaswa kujua hivyo vitu anavyofanya ni nini, lakini inakuwa inagharimu upande wake, anatamani kutuambia, lakini inakuwa ni ngumu kutuambia kwamba anataka kufanya kitu fulani.
Pamoja na ugumu wa maisha ambao anakumbana nao binti huyu, lakini ameweza kupambana na vishawishi kutoka kwa wanaume.
Kwa mfano mtu inafika inakwambia wewe unasoma, kama husomi mimi nataka nikuoe nikupeleke kwetu. Kwa hiyo yani inakuwa yani kama mtu mwingine unakubali kuingia kwenye vishawishi. Kama na mimi ningekuwa mmoja wapo wa kuingia kwenye vishawishi, na mimi tayari ningekuwa nimeshaingia.
Pasco Sai ni baba mzazi wa Neema ambaye pia ni baba lishe. Amesema sababu kuu iliyochangia kuishi ndani ya jiko kwa zaidi ya miaka 13 ni baada ya kuuza nyumba na shamba lake ili apate fedha ya matibabu ya mkewe ambaye aliugua kipindi kirefu na kufariki.
Ilikuwa jiko la serikalini, ilikuwa nakuja wagonjwa kutoka sehemu za nje, unakuja kufanyaje? Kupika chakula mjikoni eti. Sasa mimi kipindi nauguza mke wangu, nilikuwa nakuja kupika uji. Katoto nakabeba mgongo na kijana kaleti.
Mwaka 2019, Sita na Neema walihitimu elimu ya msingi na kuchaguliwa kujiunga kidato cha kwanza katika shule ya sekondari Kalangalala, lakini kutokana na ugumu wa maisha, Neema ilimlazimu kufanya kazi za ndani ili kupata ada na mahitaji mengine ya shule.
Nimeenda kufanya kazi kwa miezi yote mitatu hiyo, toka mwezi wa 9 mpaka mwezi wa 12, akawa amenilipa 100,000. Huku babangu na kakaangu na wenyewe wako wanafanya huku kazi. Hela ikawa imekamilika wote wawili kutupeleka sekondari. Mwezi wa kwanza hiyo tukawa tumeenda sekondari. Huku nalia tu hivyo hivyo ngumu ya kimaisha.
Mtazamaji, eneo hili hulitumia Neema kutandika vipande vya boksi pamoja na kipande cha godoro kwa ajili ya kulala usiku. Lakini kama unavyoona hapa kwenye hili godoro, kaka zake hulitumia pia kulala hapa, kaka yake mkubwa pamoja na mdogo wake wa mwisho.
Madirisha yanapitisha mvua sana, upepo unavuma sana humo, na mvua ni wakati mwingine ikivuma kwa nguvu, maji yanakuwa kama vile bahari kabisa mpaka uanze kudeki humo tena.
Afisa ustawi wa jamii halmashauri ya mji Geita amesema hakuweza kuibaini kwa uharaka familia hiyo ambayo inaishi katika mazingira magumu.
Amini kwamba hata ile jamii iliyokuwa inamzunguka pale labda ikitoa ushirikiano wa kutosha, au mzee mwenyewe akuwa na knowledge ya kuweza kutambua kwamba mazingira yale anayoishi ni mazingira hatarishi na kuweza kuripoti kwetu sisi na kuweza kuchukua hatua.
Watoto wanaofikia umri wa kubalehe haiangalii kwamba ni watoto wa damu moja au sio damu moja, lolote linaweza kutokea. Na hasa kwa mtoto wa kike kisaikolojia anaathirika sana. Kwa mfano, ikitokea bahati mbaya sana, baba huyu anayeishi na watoto kwenye chumba kimoja akaleta mama mwingine ndani ya kile chumba, na yanayoendelea mle mtoto wa kike au watoto hata wa kiume pia wakayashuhudia, ni kwamba kisaikolojia tunamjengea mtoto mazingira tata, anajiuliza maswali mengi kwenye akili yake yasiyokuwa na majibu, na inawezekana tunamweka mtoto kwenye mazingira ya kwenda kutaka kujaribu yale anayoyaona yanayofanyika kwenye ngazi ya familia. Na tunaamini akienda kujaribu hivyo, ndio tunakutana na ndoa za utotoni, tunakutana na mimba za utotoni, tunakutana na ubakaji, tunakutana na matukio mengi yanayomzunguka mtoto ambayo sio mazuri.
Kutoka mkoani Geita, Esther Sumira, Azam News.